Fika huku Dar es Salaam 2022 hiyo maisha yakaanza.
Mm.
Lakini wakati huo sijamove mwenyewe, nimemove na wife. Sasa baada ya kumove kuja Dar es Salaam, nikawa nimefikia kwenye hicho chumba.
Mm. Mm.
Baada ya muda fulani, kulikuwa kuna rafiki yangu mwingine ambaye tulikuwa tuna kipindi nipo nasoma chuo, ile eneo ambalo nilikuwa nasoma chuo, kuna rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ananifuata nimfundishe kuimba.
Mm.
Alikuwa anaimba nyimbo za kidunia hizi.
Mm.
So yeye naye alitangulia kuja wapi? Dar es Salaam.
Mm.
Alipofika Dar es Salaam, mimi nilipofika huku nikamtafuta, bwana, unapatikana wapi?
Mm.
Akanieleza, bwana, mimi napatikana sehemu fulani fulani na fulani, sitakiwi kumtaja,
Haina shida. Mm.
napatikana sehemu fulani na fulani. Nikamwambia sawa, haina shida, lakini mimi siku hizi ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Mm.
Naye pia akaniambia, bwana, na mimi niliokoka bwana, na mimi saizi namtumikia Mungu kwa namna yangu. Nikasema asante Mungu kwa kuwa umenikutanisha na rafiki huyu tena kwa maisha mengine ambayo tofauti na yale ambayo tulikuwa tunafanya nini, tunaishi huko nyuma.
Mm.
So maisha yakaendelea Dar es Salaam hapa, kazi zikaendelea, graphics zikafanyika. Lakini rafiki yangu huyu ambaye nilikuwa nikimfundisha kuimba kule mkoani,
Mm. Ambaye ukakutana naye huku na yeye ameokoka kama wewe.
ya ameokoka, anamtumikia Mungu.
Mm. Mm.
Alichokuwa ananiambia, bwana, siku moja uje ututembelee kanisani kwetu.
Mm.
Nami nikasema sawa, kwa kuwa tunamwabudu Mungu mmoja, sawa, nitafanya juu chini nije nikutembelee.